Angalie kila sehemu at least akuwe satisfied, sawa?
Ni anatumia pesa na hawa wanaume ni akina nani?
Hapana, hata kunipiga piga.
Ama nimchape mimi? Naweza mchapia hata hapa kwa barabara.
Ah.
Siongopi kitu.
Unashinda hapo ukinishikashika aje? Shida yako ni gani?
Itabidi nikushike juu wewe ni wife yangu.
Hebu jiangalia venye unakaa. Ufai kuniachianga dhao mbili kwa siku, kwa ati weekly.
Kwani nakaaje?
Hakuna di by the way do unanipeanga. Kwa hivyo acha kujifanya hapa venye unanipeanga do.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga yeah, to clean the street mazee. Leo niko kita fulani ambapo ni Kware, unajua sasa, unajua nimekuwa muda mrefu sana sijafanya loyalty test, lakini leo niko ndani ya Johncena Silver mazee. Nataka niangalie angalie nione kama kuna makapo wanapita hii sehemu angalau tuwatambe kabisa tuone mambo yanakuaje msee baba. Anyway, so na tunangoja ngoja hivi. So cameraman, itabidi uende kule chini ujifiche. Cameraman, enda kule chini ujifiche. Enda kule chini kabisa. Harakisha bana. Chap chap man. Chap chap. Cheza kama wewe, cheza kama wewe. Faster mazee, amrika hapa bana. Jifiche bana kule chini man. Allah. Huyu cameraman wangu ananiangusha aje bana. Baba, mambo gani haya? Acha sasa nisikie inakuaje bana. Unajua huko sasa unapiga maraundi uki bounce bounce kiplani, unaona vile inakuwa. Yeah. Uone kama mambo yako yente yente. Kama yako fresh barida. Sasa tuone vile inakuwa. Ah, ni aje? Acha niongee boys, niongee na boys, ni aje bro?
Fiti sana.
Maze, ni aje? Ni aje mamilo? Eh, hey, mna bounce vizuri. Aki mazee natafuta njia man. Alafu hii inaenda pipeline, nataka niende pipeline man.
Au unataka kwenda pipeline?
Uko pipeline already.
Itabidi ushuke hivi, alafu control na hiyo njia uteremke nao hivi.
Gani hiyo? Oh, so nikipanda juu nitakuwa nimepotea.
Au ukipanda juu utakuwa umepotea.
Wa, mazee unajua pipeline sijakaa sana na nilikuwa nimeona nipita pita hivi niulizie itakuwaje. So niaje by the way bro. Hey, na kuna mdada msafi man. Mali safi. Ama sio wako?
Ni wangu tu lakini tunafurugana tu kiasi kiasi. Ni wangu lakini tuko na shida tu kiasi kiasi.
Oh, haina noma. Sasa unajua bro, haina noma. Mazee nimeshukuru. So niende hivi.
Sasa usiende hivi, teremka hivi.
Oh, haina noma. Hivi. Acha basi nione vile toka. Lakini sasa bro, nyinyi mmesema ni makapos.
Eh.
Mamilo, lakini nyote mmeangukiana. Mimi niko poa sasa mazee. Unajua pia kuna kitu tunafanyaga pia, unajua si lazima tuendeende hivi hivi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. So hata hapo pipeline kuna kitu fulani kwa nataka niende kufanya my G.
Hiyo ni kweli.
So sijui kama tutaweza fanya hata nyinyi bro. Chap chap.
Ni nini hiyo?
Eh?
Nini hiyo?
Hiyo ni nini?
Ushasikia loyalty test Mamilo?
Eh, naisikianga naiona.
Hmm? Ushasikia? Walai.
Nimesikia eh?
Bro, wewe ushasikia? Unajua mimi napenda kuongea na majiz. Lakini si ati nakudharau Mamilo. So mimi naitwa Lamonike. Yeah, anafanyaga loyalty couples test. Sijui kama ushasikia.
Nishasikia.
Ushasikia? So njoo hivi kwanza. Wow, check kamera iko pale chini msee baba. Ndio ile kamera pale. Ndio ile kamera. Come, come, come.
Sawa.
Cameraman, njoo hapa. Usichangamke chap chap bila kupoteza muda. Zunguka, usonge nao, usonge nao. Sasa kaa hapo nifanye mashambulizi. Sasa hebu tuketi hapa kidogo brother. Simama tu hapa. So bro, may date for long. Ah, mimi ndo nakushikia brother. Wewe ndo nakushikia. Sasa wewe unaongea tu. May date for long.
Tumekaa 2 years.
Mamilo, hivi ni kweli? Eh?
2 years.
Na mlikuwa mna bounce mnaenda wapi?
Ni out tu, ameamua kunipeleka out.
Yeah, Mamilo, mapenzi bwana. So bro, unampeleka out sehemu gani my G?
Nataka tufike hivi ni seti saa tao.
Hmm. Oh. So umesema umedate for 2 years. Mamilo, in a range of 0 to 100 unamwamini kiasi gani? Unampatia percent ngapi?
10. Najua ni msee mpoa.
Eh. A range of 0 to 100.
0 to 100. 99.
Eh, Mamilo.
Tumekuwa naye for 2 years na namwamini.
Mbaya sana.
Mbaya sana.
Bro, in a range of 0 to 100 unampatia percentage ngapi? Ashakupatia 99 man.
Mimi nampea 90.
Eh?
90.
Eh man, 10 umechukua wapi G? 10 umechukua wapi?
10.
10, eh, hiyo.
10 amechukua wapi Mamilo? Muulize.
Na venye mi nakuamini, mbona usiniamini hivyo shwali?
Sikuamini juu nikikuachia ndio unapata umetumia vibaya.
So hiyo 10 imetoka sababu ya madola.
Sababu ya madola umetumia do vibaya sana. Mimi ni jamaa wa mjei, mimi ni kuhustle tu na hustle, nafanya kuhustle. Sasa sijui, yaani ameni let down sana, amenikasirisha sana.
Oh. Kwa hizo mambo na kutumia do vibaya.
Hizo mambo kutumia do vibaya alafu ni kama ako na machali wengine.
Kwa sababu unajua ukiongea hivyo lazima tuangalie kwenye simu. Mamilo, where is your phone?
Nikupe.
Simu yako iko wapi bro?
Yangu ndio hiyo.
Oh, chap chap, badilishana tufanye mambo fulani, makamsi fulani. Usiangushe bro. Mpatie, shika hii, shika hii Mamilo. Shika hii. Hiyo ni yake. So, nataka tuanzie ya nani? Tuanzie yake. Hii yako. Sawa.
Tuanzie tu yangu.
Sawa, haina noma. So unajua password, Mamilo?
Mm.
Eh?
Mm.
Sawa, sasa tunataka tuanzie kwenye calls, kwenye messages, tuingie WhatsApp, sawa?
Sawa.
Fungua hapa sasa, naona ushaweka password. Ah.
Najua hata password ni jina yangu.
Mamilo, basi unapendwa.
Mm.
Alafu anasema ni mzee wa kupiga jembe mjei.
Eh.
Unampenda lakini?
Eh, ako tu sawa.
Sawa. Sawa. Tuanzie hapo kwenye calls. Ukiona kitu kibaya unamuulizia huyo Albert, kama huyo Albert huyo ni boy, si ndio?
Huyo Albert ni boy.
Oh, Grace, unajua Grace?
Eh, Grace namjua.
Na lakini anampigia sana ama wanafanya kazi karibu?
Grace namjua ni mama fulani hapo.
Oh. Na ana calls mingi sana.
Ana hapa sioni anything suspicious. Iko tu sawa, labda tuacha tuende messages.
Sure, hebu. Hebu enda hapo kwa messages tuone vile itakuwa.
Messages.
Naona ni Safaricom, M-Pesa.
Eh, ni Safaricom tu na M-Pesa. Hakuna messages.
Una vitu vingi. Bro, kwani upendi kuchat sana?
Ako clean. Na WhatsApp. Hebu tuende WhatsApp.
Mi sipendi kuchati sana juu sina demu mwingine nje, mi namwamini, lakini kunikosea tu ni kutumia do zangu vibaya na mi ni buda wa mjei.
So buda anatumia do zako vibaya na wewe ni mtu wa mjei. Aone Mamilo, mbona unatumia do zake vibaya na wewe mwenyewe anajua na aso?
Eh.
Sasa ni mahitaji nyingi, economy kuna vitu zinapanda bei, una complain aje natumia pesa zako vibaya? Natumia pesa vizuri. Wewe ndio unachanga hata pesa kidogo.
Oh, lakini si unajua anafanya mjei, Mamilo. Hebu tuangalie kwenye WhatsApp.
WhatsApp.
WhatsApp tuone vile ina.
WhatsApp. Ah, huyu hata ingiangi online.
Aingiagi sana. Hebu tuangalie.
Achatting na watu.
Oh, wewe amekusave sweetheart, sweetheart.
Eh, na ni mimi tu.
Hadi amekuweka. Hebu, oh, ni hiyo ni picha yako. Na hiyo photoshoot ile ilikuwa safi, Mamilo.
Mm. Kwa clean.
Mbaya sana. Hiyo ni wapi na mimi niende, Mamilo? Hapa tu Pipeline.
Eh, wapi?
Ulienda Pipeline?
Hapana. Hapa hatukuwa Pipeline. Hapa tulikuwa na hizi side za West.
Oh, sawa.
Mm.
Haina noma. So enda pole pole, Mamilo. Ukiona kitu suspicious lakini ana pia messages me. Bro, hii WhatsApp ulianzisha lini?
WhatsApp iko na imekaa tuseme 3 years.
For how long? Lakini sasa haina messages ama una delete?
Sikinjaa na delete tu lakini si zile mbaya. Eh.
Mamilo anasema zikijaa na delete.
Na kushikanga hii simu by the way, na kuanga na hii simu. Sionangi anything suspicious.
Au hujaiona kitu chochote suspicious?
Mm-mm. Nakuanga na hii simu.
Sawa, so ni yako, Mamilo.
Yangu. Mnataka kuona nini kwa yangu?
Si of course ushaona yake, so lazima tuone yako.
Hapana, yangu haina kitu yangu.
Kwa nini?
Hebu nipe simu yangu.
Hapana, sikupei kwa nini unasema unaniamini na mimi sikuamini.
Haina anything. Si unajua hii simu hata situmiangi mara moja.
Mimi sikupei simu yako, lazima tuangalie hii simu yako kwanza.
Hebu hii simu yangu kidogo. Basi acha nifanye kitu na kupea.
Hapana. Hapana, nini sasa?
Hebu mpatie muda angalie.
Umeona yangu unataka kutuone yako. Kwa nini?
Sasa si hii simu ni yangu, wewe ndio umenipea ruhusa ya kunini yangu.
Hapana, wacha tuangalie yako kwanza.
Mimi sijakupea ruhusa ya kuangalia yangu, leta simu yangu.
Itabidi tuangalie yako kwanza. Hapana.
Sasa nipe simu yangu basi nifanye kitu.
Mimi sikupei simu yako.
Mamilo, mpe nafasi pia angalie. Unajua unafanya hivyo anakuwa suspicious, ana feel like unamdanganya.
Sawa, acha angalie.
Sawa.
But hapo mimi najua mimi niko loyal.
Sawa, tuangalie. Unajua password pia? Ama amechange?
Password amechange.
Hebu. Mamilo, weka hiyo password. Acha tu nakushikia, weka tu hiyo password. Kumbe ni simple sana. Sawa, sasa bro, nataka sasa tuangalie, tunaanzia kwenye call, sawa?
Mm.
Ukiona kitu kibaya unamuuliza huyu ni nani? Sawa, fungua hapa kwenye calls, bro. Hapa kwenye calls ukiona kitu kibaya unamuuliza.
Mm.
John unamjua?
John simjui na ninaona amecall sana hapa.
But ni John ni nani, Mamilo?
Ujui John ni yule rafiki yangu mwenye nilikwambia au drop au nibebe gas na bike. Ni msee wa bike.
Na huyu Pato. Na Pato venye ametuma message nyingi sana hapa.
Pato. Tayari umetoka kwenye calls, Mamilo bro.
Hmm?
Faster kwa nini? Turudi kwenye calls kwanza, tutarudi kwa Pato. Tuenda hapa kwa calls kwanza.
Mm.
Ukiona kitu kibaya unamuulizia.
Mm.
Sasa pole pole tu bro. Hapo tu ukiona kitu kibaya, hapo sasa Pato amemcall sana, amemcall, amepiga pia.
Angalia huyu Pato. Hata leo asubuhi alikuwa amepika. Mm. Na hata jioni, jana
Pato sikuwa nashika calls zake mara nyingi.
Hebu tuone.
jioni saa 2 amekutumia messages tena ati I love you.
Hebu acha sasa, utayari ushaingia kwenye messages bro. Hebu sasa angalia sasa vizuri pole pole tu. Utaki kuangalia kwenye calls ama unaona hapo hakuna kitu kikali sana unaweza ona.
Mm.
Sawa, hapo Pato anasemaje? Hebu nione.
Mm.
Pato anamuuliza hiyo gas imeisha akicheka.
Sasa huyu Pato,
Gas inaisha akicheka, Mamilo.
Pato hana shida.
huyu Pato amemuingia sana hata angalia.
Hadi anacheka tu. Lakini sioni kitu kibaya bro. Si unaona anacheka akimwambia gas imeisha nini vitu kama hizo. Tuende tu pole pole.
Mwanamke.
Alice. Huyu ni dem.
Na huyo ni dem.
Alice ni mdemu. Alice ni rafiki yangu.
Ni mdem. Lakini siku hizi madem napiga story fulani za mshene.
Alice ni rafiki tu wangu hapo kwa ploti.
Na huyu Mike. Mike ni nani?
Ngoja kidogo. Mnaitana babe kwa nini?
Eh?
Aki babe nimekumiss.
Kwanza naona bedhi huyu ni nani huyu anaitwa Mike huyu?
Ah, unamwambia umemiss. Aki babe umemiss.
Nani huyu?
Mike.
Eh.
Unamwambia umemiss. Hebu niona
Mike, hii
Kwanza
anasema amemwambia nini?
simu.
umemwambia umemmisi sana.
Alafu na yeye akasema aki nimekumiss wallahi. Si tufanye ile kitu.
Eh, ni nani kwanza?
Mfanye kitu gani Mamilo?
Huyu ndio mnakula do yangu na yeye.
Hapana, Mike. Mike ni rafiki yangu alikuwa amekuja, rafiki yangu msichana akaanza kutext na Mike.
Hapana, huyu Mike ndio unakula do na yeye kwanza.
Hapana, Mike.
Niambie Mike ni nani?
Mike. Nakwambia rafiki yangu Alice ndo alikuwa amekuja kutext na Mike, akatumia simu yangu kutext Mike.
Tumpigie saa hii.
Nani?
Huyo Mike.
Mike.
Eh.
Mike sasa ako kazi zishika call.
Hebu tuangalie message zingine. Tuangalie message zingine za Mike. Nimekumiss sana aki wallahi.
Hmm?
I can't wait to get it. To get it.
Hata WhatsApp.
Ngoja kidogo. I can't wait to get it from you again. Mamilo, hii ni kitu gani ambacho Mike hawezi ngoja apate tena kutoka kwako?
Sina kwambia rafiki yangu ndo alikuwa anatumia simu kutext huyo Mike.
Huyu Mike ndio mnakula do yangu na yeye bana.
Hapana, sa pesa gani?
Usinitanganye.
Sina kwambianga venye anatumianga pesa yako.
Usinitanganye.
Hakuna pesa yako nakulanga na Hapana, si hivyo.
Hapana, huyu Mike hapana, hapana. Ai, hapana. Niambie pesa yangu venye inatumikanga kwanza.
Pesa gani?
Juu hata saa hii unanitisha pesa ya kushukwa, niambie venye
Bado hajasuka
Tunaona venye
hata anja shuka.
bado.
Ametoka kunitisha pesa ndio tunakosana, nataka kushukwa.
pesa ya kushuka nilikuwa nakuitisha nikupe.
Niambie venye mnatumianga do yangu. Jana nimekupea thao 2.
Songa hivi bana tuonekane vizuri.
Eh? Jana nimekupea thao 2.
Simama hapa bro.
Umetumia aje? Thao 2. Na leo unaniambia una kitu. Tena nitoe dosi zingine kwa mfuko.
Nilibuy chakula.
Hapana, itabidi uniambie venye mali pesa zinaendanga.
Hapana. Sina kwambia ina
Itabidi uniambie, wewe niambie venye pesa zinaendanga.
Ah bro, tafadhali huwezi mpiga mwanamke.
Niambie venye pesa zinaendanga.
Huwezi piga mwanamke. Huwezi piga mwanamke.
niache, uoni tuko kwa njia.
Huwezi piga mwanamke bro. Watu wanapita so bro. Sasa unajua huwezi.
Hapana, niambie ukweli, niambie ukweli.
Hebu Mamilo mwambie ukweli.
Si mimi nakwambia venye natumianga pesa zako, ni unashinda hapo ukiniuliza maswali.
Niambie.
Pesa gani unachanga? Hadi hizo pesa zenye unachanga hapa iko nini?
Piga shot ya faa bro, tafadhali.
Iko enough. Ni mbaya wewe.
Niambie ukweli.
Unanishika hivyo je, hizi pesa mbili unachanga hapa hata itoshangi, haitutoshangi.
Eh, thao 2 si ni pesa, hii na hii jua kali yote.
Ai, hapo hakuna pesa unaniachianga by the way.
Nirudishie do yangu ama tupikie huyu Mike saa hii.
Hebu niondokee wewe, niache, tuko kwa njia.
Ai, hakuna kushikana bro. Tafadhali mko kwa njia. Sasa unamshikashika kwa nini man? Sasa mbona unamshikashika? So akuelezee kwa uzuri bro.
Pesa gani unachanga?
Nielezee.
Nywele yangu haijashukwa na unasema hapo unachanga pesa. Ona penye nakaa.
Saa hii unanitisha pesa ya nini?
Hakuna hadi pesa unaniachianga. Unafaa kuniachia pesa enough kila saa. Mimi mwenyewe hadi mimi naendanga kazi, lakini wewe bado pesa unachanga haitoshi.
Kwa hivyo ile thao 2 nakuachanga si do.
Mbili gani? Wachangi thao mbili kila siku. When last did you give me thao mbili? Unasema thao mbili ulinipea lini?
Jana nimekuachia thao 2.
Na nilitumia ikaisha. So nataka aje?
Aje?
Iliisha.
Mami bro. So Mamilo, mbona usikubali una makosa? Hebu tusonge hapo chini kidogo. Mbona usikubali una makosa?
Eh?
Hapana, yeye anasema pesa gani hapa ameniachia hadi yeye.
Mbona usikubali una makosa?
Hapa kuna pesa ananiachia, hata itoshangi.
Hapana, hebu nirudishie do yangu.
Ah bro, tafadhali acha kushika mwanamke.
Itabidi unirudishie do yangu.
Unajua no, unajua watu wanapita wengi, so unashika mwanamke hivyo aje kwa nini?
Si niache hadi wewe. Unashinda hapo kunishikashika aje? Shida yako ni gani?
Itabidi nikushike juu wewe ni wife yangu.
Hebu jiangalia venye unakaa. Ufai kuniachianga thao 2 kwa siku, kwa ati weekly.
Kwani nakaaje?
Hakuna hadi by the way do unanipeanga. Kwa hivyo acha kujifanya hapa venye unanipeanga do.
Sasa bro, unajua mpatie
Leta simu yangu, leta simu yangu.
Hapana, sikupei simu.
simu yake, mpatie simu yake, lakini bado hamjaangalia kila kitu. Hamjaangalia kila kitu na mnaona mna hasira sana. Unajua sio vizuri kukosana na angalia watu wamejaa huku barabarani.
Hapana, mimi gani anaanza ananishikashika kwa njia vibaya, nikaa nataka kunipiga.
Sasa
Kwani unataka kunipiga wewe?
makosa ni yake, anatumia pesa vibaya.
Makosa si yangu.
Sasa bro, unajua issue si kutumia pesa vibaya. Yeye mwenyewe amekuambia issue ni, unajua the only thing we are talking about here ni amesema yuko loyal. Mamilo, umesema Mike ni nani?
Mike nimeshasema Mike, si mimi nilikuwa natumia simu kutext Mike. Mbona anajifanya? Si nimeshakwambia venye Mike ni nani hadi wewe?
Hebu tuangalie message zingine zote.
Hapana, mshike simu yangu.
Tuangalie zote angalau ndo at least basi.
Hakuna, nimesema hakuna.
Bro, unaweza taka kuangalia message zote angalau.
Eh.
Hebu leta simu yako tuangalie.
Hapana, ni hivyo, ni maana nyinyi.
Leta tu tuangalie. At least akuwe satisfied. Akuwe satisfied Mamilo, sawa? Tafadhali. Akuwe satisfied.
Hakuna, sana nataka kwenda aenda.
Bro, njoo uangalie simu
Hakuna simu yangu mna. Ni maana nyinyi.
cheki Mamilo. Angalia. So njoo angalie kila sehemu at least akuwe satisfied, sawa? Sawa. Kuliko kukasirika sana, unajua bro, issue ni pia we mwenyewe unakasirikia mambo na pesa, lakini issue si wewe pesa ndo unampa mwenyewe ama?
Eh, itabidi tuangalie. Eh? Eh, pesa ni mimi natoanga.
Kama unatoa pesa issue si issue. Issue ni kukudanganya.
Na venye jua kali ni ngumu. Hebu weka password.
Hebu songa hapa.
Hebu achana na simu yangu.
Mamilo, mpe nafasi angalie simu tafadhali.
Hapana, hapana, nimekataa.
Angalie simu. Ishi.
No. Mbona ananishikashika hivyo kwa njia?
Ona vile watu wanaangalia, ona vile watu wanaangalia.
Watu waangalie, mbona ananishikashika hivyo kwa njia? Kwani unataka kunipiga wewe?
Hebu tuende hivi, tuende hivi basi. Tuende hivi. Hawezi kupiga.
Mimi acha diwe. Umetoka wapi? Hebu toka.
Hawezi kupiga. Fanya hivi.
Niachilie wewe.
Angalia.
Niondokee.
Sasa Mamilo, Mamilo tulia.
Cheki, niondokee.
Angalia, wacha angalie.
Niondokee cheki. Sasa diwe hizi ni gani umekuja hapa kufanya?
No. Bro, si angalie simu angalau.
Basi mchape.
Cheki. Bro. Mimi nakusaidia utaki kusaidika, sio? Huyu wa cameraman ako wapi? Ah. Mamilo, angalia. Ishi unajua ukikasirika haileti shangwe. Sasa angalia, ukikasirika haileti shangwe.
Mbona nakataa tuangalie simu yake?
Sasa simuangalie simu vizuri angalau.
Eh, unakataa tuangalie simu yake kwa nini?
Sasa issue ni gani?
Si tumeshaangalia simu, mbona yeye ameanza
Ajiangalia kila sehemu.
Tujaangalia kila kitu.
kuniambia ati tunafanya kitu na Mike? Kwani yeye ni trust?
Cameraman man, cheza na hapa mbele my G. Pita mbele msee. Eh, alafu sasa unaona?
Kwani yeye ni trust hadi yeye? Mbona ananishikashika hivyo kwa
Sasa unajua, sasa Mamilo, unajua inafaa tuangalie simu kila sehemu angalau akuwe satisfied.
Na si tumeshaangalia na mkapata Mike hapo tu ndo ako na issue na nimeshamwelezea Mike ni nani.
Sasa unajua Mamilo inakuwa hivi. So hebu tuangalie hapa. Sasa njoo hapa. Njoo hapa. Sasa Mamilo, hebu mpatie simu angalie kuliko tuko hapa juu mnataka kupigana, si kitu ambacho sio kizuri. Eh?
Eh, ndio.
Sio kizuri. Unajua that's not the way you can solve things, Mamilo. Bro.
Mm.
Hebu mpatie simu angalie. Tafadhali. Acha tu angalie. Kiroho safi tu. Sawa?
Mm.
Huyo Mike umesema tuende kwa nyingine zingine tofauti.
Mm.
Huyo ni demo anaitwa Anita.
Josephine.
Josephine, hebu kidogo pole pole bro. Huyu nani ameseviwa na emoji ya love? Anaitwa J. J ni nani Mamilo? Amemsave na emoji ya love.
Jeni rafiki tu yangu.
Yaani kila mtu ni rafiki yako tu.
Hebu leta simu yangu.
Kila mtu tu ni rafiki yako.
Ngoja kidogo angalie Mamilo. J
Pato alikuwa rafiki yako, Mike ni rafiki yako, Jane ni rafiki yako.
Na kwani we shida yako ni gani? Si achane na simu yangu.
Bana, niambie hawa watu wote ni akina nani?
ni nani Mamilo? Hebu tuangalie anamwambia nini? Fungua. Pole pole bro, usiogope. Eti, na huyu bado anakuambia mnapendana na anakupenda.
Mm.
Hadi huyo ni rafiki yangu.
Kila mtu rafiki yako. Hata ndio huyu amepika hiyo nchi sasa ndio huyu amepika hata.
Ah, usishike maana ama usishike. Amekata, ameflash.
Ameblush.
Sasa Mamilo, hebu muelezee J ni nani, Pato ni nani na Mike ni nani?
Ndio hata anakusumbua kwa simu saa hii.
Mike nimesema rafiki yangu ndo alikuwa na text na Mike, na huyo mwingine ni Patwana tubebeanga gas, na huyo mwingine ni rafiki tu yangu. Na ni hivyo, leta simu yangu sasa.
Bana, sikupei simu.
Ona watu wa wadudu wanakuja kwa njia ni mbaya na wewe. Wewe na umetoka wapi?
Sasa unajua anasema anafanya mjengo alafu unatumia do zake vibaya.
Leta hii.
Mm.
Do gani anachanga?
Unakula na wanaume wengine. Hiyo ni makosa sana.
Hakuna, huwezi sema vitu kaa hizo. Hebu toka, leta simu yangu. Cheki, usilete simu yangu hadi wewe.
Sikupei.
Hebu enda huko, hadi hakuna
Ah, Mamilo.
Bana, sikupei hii simu.
Simu wewe ndio umemnunulia?
Lazima uniambie venye natumia pesa yangu.
Wewe ndio umemnunulia simu bro.
Eh, hii simu ni mimi nimenunua.
simu si yeye ameninunulia. Hebu
Mamilo, unajua mimi nataka tu solve in a good way. Sitaki ukasirike ama kwenda alafu akiwa anakasirika sana Mamilo. Sikia. Ona, sasa the only thing you'll do, mimi nataka muelewane. Kukasirikiana sio kitu kizuri. Sawa tafadhali. Alafu una smile smile kwa nini? Cameraman mbele tafadhali man. Eh. Ona, sasa unajua yeye mwenyewe anafanya mjengo.
Aniambie venye anatumia pesa na hao wanaume ni akina nani?
hapana, acha kunipiga piga.
Ama nimchape mimi? Naweza mchapia hata hapa kwa barabara. Siongopi kitu.
Kuchapa mwanamke kwa watu bro si kitu kizuri.
Si niambie venye anatumianga hiyo pesa. Jua angalia hao wanaume.
Kidogo, ona watu vile wanafuata wengi.
Tumekaa hiyo miaka yote na watu hawana shida, watu angalie tu.
Hebu kidogo mazee, tu solve in a good way. Njoo tu solve vizuri, tu solve vizuri tu. Sasa bro, unajua hii kitu kusolve in a good way. Sitaki mkasirikiane, muwe mmepigana, sio kitu ambacho mimi mwenyewe nitafurahikia.
Mm.
Sawa bro?
Sawa.
So unaweza msamea because labda Mamilo, sema tu kweli. Unajua at least kusema ukweli kitu ambacho kinaweza kufanyia, kinaweza kusaidia usamehewe. Hao wanaume wote ni akina nani?
Hebu niache.
Bro, so what's your last decision?
Mimi unajua nimeshangaa sana juu ananichezanga nje, hiyo ndio hasira yangu. Nao kucheza sio mzuri. Eh, ukiangalia venye hii nini maisha venye iko, venye kumekauka, alafu mtu aanze kucheza nje na kucheza na doo yako. Naona si poa. Eh, kaa ni kuachana hata heri tuachane tu. Eh, niko ready tuachane. Mm.
Sasa itabidi nipige nifunge alafu tuongeleshane nyuma ya kamera, sawa?
Mm. Mm.
Njoo kidogo tuongeleshane hapa nikwambie kitu bro. Unajua wewe ni mwanaume, si ndio? Na wanaume hawafai kukasirikiana. So the only thing you'll do sasa bro, ongea naye vizuri, mkishaongea naye vizuri, alafu ikue vizuri, sawa? Madam, Ameenda wapi? Ameenda wapi?
Ameingia pale.
Ah. Ako wapi? Wapi?
Hapo kwa hao wengine.
Ah, Simon.
Mwite.
So bro, achana naye. So bro, the only thing you'll do mazee, mimi utanipa namba yako alafu nitaongelesha sawa? Acha nifunge alafu tuongeleshana bro. Hapa mazee. So mazee imekuwa noma sana, nimeshindwa kusolve mazee. Afadhali ningeja tu Johncena kilo safi. Anyway, nimeshukuru sana kufanya loyalty test but because it's been long, sijafanya hii kitu mazee, at least leo nimefanya, nimeenjoy sana. So fika kwenye channel yangu pia LamonikeTV, subscribe angalau tupande zote pamoja. Alafu nyuma ya kamera ni Mike Smarter TV. Hata kama ameniangusha mazee, fika kwenye channel yake, subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time. Njoo tuongeleshane, njoo tuongeleshane. Njoo tuongeleshane. Unaweza kati tu. Unaweza kati.